Karibuni wapenzi wafuatiliaji wa simulizi hii pendwa ya Jini Bahari. Na leo tuko katika sehemu ya 5 ya simulizi hii ya kweli iliyomtokea kijana Elias akiwa safarini Zanzibar. Karibu katika simulizi yetu ya Jini Bahari na hii ni sehemu ya 5. Elias, wewe ni mtu wa thamani sana katika dunia ya sasa. Katika umri wangu sijapata kuona kijana wa umri wako mwenye kufikia hata robo. Na hii ndiyo sababu niko nawe hapa Elias. Watu kama nyinyi mnawindwa na mnatafutwa na viumbe wazuri kwa wabaya. Sasa nafuu uangukie kwenye mikono ya viumbe wazuri, ila wabaya watakupoteza, kuanzia binadamu wenzako mpaka viumbe tofauti na binadamu. Aliweka nukta Eira baada ya kusema maneno hayo. Maneno ambayo hayakuwa mageni kwangu, kwani nilishasikia mara kadhaa yakizungumzwa, japo sikuwa najua kama ni mimi niliyezungumziwa. Kwa mara ya kwanza maneno haya niliyasikia kwa Sheikh Asif Rungo akimueleza baba yangu. Nakumbuka siku hiyo tulitembelea ofisini kwa Sheikh kwa lengo la kupata dua na dawa, huku mlengwa mkuu akiwa baba yangu. Jambo ninalolikumbuka ni kuwa baada ya kumaliza taratibu zote za dua, Sheikh alitusindikiza. Tukiwa bado tuko kwenye himaya yake iliyopo kwenye mji wa Bagamoyo, himaya iliyotawaliwa na miti mingi huku nyumba ikiwa mwisho kabisa. Tulitembea na kusimama kwenye baadhi ya nyakati, na kusimama huku kulitokana na mazungumzo ya marehemu baba yangu na Sheikh Asif, ambaye sijui hali yake mpaka wakati huu nikiwa kwenye mtihani mzito baharini. Pongo, tafuta siku niletee huyu kijana wako, nina jambo naye. Hakika atakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Sheikh Asif alimueleza baba yangu ambaye walikuwa zaidi ya marafiki baada ya kuwa pamoja kwa miaka mingi sana. Sheikh Rungo, umeanza mambo yako. Acha mzaha kaka, baba alimjibu rafiki yake. Pongo, huu sio mzaha. Nenda usikae sana, niletee kijana wetu huyu. Zingatia sana kaka. Mara hii Sheikh Asif Rungo alizungumza kwa mkazo, huku akinivuta na kunisogeza karibu yake. Kisha akatazama viganja vya mikono yangu. Akanitazama kwa karibu zaidi na kwa umakini mkubwa kwenye paji langu la uso. Na akamaliza kwa kunifungua shati langu kifuani na kunitazama pia. Alipofika kifuani, alitumia muda mwingi sana kunitazama. Na taratibu macho yake yalianza kudondosha machozi. Akaanza kuzungumza lugha nisiyoijua, kwa maana haikuwa Kiswahili, Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa wala Kichina. Alizungumza kwa sekunde 15 tu. Wingu likatanda na mawaga ya mvua yakateremka. Na hapo Sheikh Asif alitulia, akanitazama tena na akamtazama baba yangu, kisha akamsisitiza, niletee huyu kijana, mlete haraka iwezekanavyo. Hakukuwa na neno lolote zaidi ya hiyo kauli ya Sheikh Asif. Sasa tulitembea kimya kimya bila kuongea mpaka tukaimaliza himaya ya Sheikh na tukapanda baiskeli kurudi mjini. Naona sasa unaanza kunielewa. Hiyo ilikuwa kauli ya Eira, kauli ambayo ilinizindua kutoka kwenye tukio nililoliona machoni mwangu kana kwamba linatokea muda huu. Yaani ilikuwa ni kama siku ile nikiwa na Sheikh Asif pamoja na marehemu baba yangu. Eira, ninaona maajabu tu. Kweli kuna namna nataka kukuelewa, ila bado nina maswali mengi sana. Rasmi tulifungua mazungumzo mengine mimi na Eira. Sikia Elias, kuanzia sasa majibu mengi yatatoka kwako wewe mwenyewe ili uelewe yatokanayo na wewe. Sawa Eira, ulisema mimi ni mtu muhimu sana. Umuhimu wangu ni nini na kwa nini watu wabaya wananiwinda? Baada ya kumuuliza swali hilo Eira, ilinitokea hali ile ya kukumbuka matukio ya zamani. Na sasa nilimkumbuka bibi yangu mzaa baba ambaye alifariki mwaka 2007. Kiukweli sikumfaidi sana huyu bibi yangu, ila kitu ninachoweza kukieleza mpaka sasa ni kuwa katika wajukuu zake 23 aliokuwa nao, alinipenda sana kupita mjukuu yoyote, kiasi ambacho hata wajukuu wakubwa kuliko mimi walipohitaji jambo kwa bibi yetu, basi walinitumia mimi kama funguo yao. Kwa kauli za mjini, bibi alikuwa hapindui kwangu. Yaani simu moja tu imeisha hiyo. Nikiwa na shida ya 200,000 au 300,000, basi kwa bibi yangu ilikuwa jambo la kawaida kwake. Hakuishia kwenye kunijali, kunipenda, kunihurumia na kunisaidia. Pia alikuwa mwalimu wangu, alinifundisha heshima, hekima, upendo, tabia njema na roho nzuri. Hakuacha kunifundisha kuhusu dini na dunia. Yaani kwa ujumla nilivuna sana kwa bibi yangu. Na mpaka sasa hivi naongea, mimi ni rafiki wa kila rika, wazee kwa vijana. Pia ni rafiki wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume.
Na sasa ilinijia kumbukumbu ya siku ambayo nilikaa na bibi yangu nyumbani kwake na akawa ananipa darasa. Mume wangu, umeanza kukua sasa. Unapaswa kuwa makini na ujue kuwa dunia ni kubwa kuliko unavyofikiri Elias. Bibi, umeshaanza sasa. Acha mafumbo mke wangu, mie sijakomaa, we nieleze tu. Nilimjibu bibi nikimwambia hivyo kwa kuwa mara nyingi alipenda kutumia mafumbo na misamiati migumu kwenye maneno yake. Sijui alikuwa akinificha nini. Sasa sikiliza kwa makini Elias. Kuanzia leo usitembee kifua wazi, hata ukienda kwenye mipira yenu ninapokutaga huko, hakuna kuvua shati. Kuanzia leo uvae kofia kichwani mwako. Iwe unaenda shuleni, iwe unaenda dukani, hata ukienda chooni. Kuanzia leo ukitema mate fukia mjukuu wangu. Usiache mate yako yanaelea elea. Hii dunia ina husda na uadui mwingi sana mjukuu wangu. Nimekuelewa bibi, nitajitahidi kufanya haya ulionielekeza. Fata hayo niliyokuelekeza, familia inakutegemea, inabidi ukue mume wangu tusaidie katika mambo mema. Sawa bibi, nimekuelewa. Naona unaendelea kunielewa Elias. Sauti ya Eira ilinizindua tena kutoka kwenye lindi la mawazo. Mawazo ya ajabu kana kwamba nilirudi utotoni na bibi yangu alikuwa hai. Naona kuna maana naanza kuzipata kutoka kwenye maisha yangu yaliyopita Eira. Nilimjibu Eira huku nikimtazama vizuri machoni. Safi Elias, sasa nisikilize kwa makini. Wewe ni binadamu mwenye karama kubwa kutoka kwa Mungu. Binadamu wa aina yako ni wachache sana na huzaliwa mmoja tu kila baada ya miaka 25. Tena ni bahati tu kuzaliwa kwenye jamii yako. Yaani Elias, wewe unapaswa kujilinda na kulindwa kwa gharama yoyote. Hata mimi nimekueleza kwa ufupi mno. Naomba twende nyumbani nikakukutanisha na familia yangu, ukoo wa Sultani Bahari. Huko utapata kujijua zaidi na kuelewa hili nisemalo. Alinieleza Eira huku akitamatisha kwa dhamira yake kutaka kunipeleka kwao, ambapo ningeenda kupata kujitambua zaidi. Sasa hapa ilinijia maswali kichwani mwangu. Kama hapa tu nilipokutana na Eira, nimekutana na maajabu mengi namna hii. Huko kwao wanapotaka kunipeleka, nitaweza kuvumilia kweli? Kwa hakika nilijiona nikiwa kwenye wakati mgumu sana. Nyakati ambazo kwenye maisha yangu sikuwahi kufikiria kama naweza kupitia siku moja. Nilikuwa nikisikia tu visa hivi au baadhi ya visa vinavyofanana na hivi kwa watu na nikiona kama hadithi za kutungwa tu. Sasa leo mimi ndiyo muhusika. Mungu wangu nisaidie. Naogopa Eira, naogopa sana. Familia yangu itaishije mimi nikiondoka na wewe? Nategemewa mimi. Sijui tutakaa muda gani huko kwenu. Na sijui kama mtaniruhusu mimi kurudi ninapoishi. Eira, naogopa, naomba niache tu niondoke. Naomba niache niondoke. Naomba niache Eira, hata kama ni matatizo acha tu nikayapate. Nilimwambia Eira huku nikijawa na hofu ndani ya nafsi yangu. Tulia Elias, tulia, upo kwenye mikono salama, alinieleza Eira. Na muda huo chombo tulichopanda kilianza kuzama baharini. Elias, mimi niko kwenye mtihani gani huu? Hebu fikiria ndugu yangu, tupo kwenye chombo juu ya bahari na maajabu ni mengi. Sasa chombo hiki kinaanza kuzama baharini. Vipi tutaishi huko tunapokwenda? Sijui ninapoelekea naenda wapi. Sijui kama nitakuwa salama. Lakini vile vile haya maneno aliyonieleza Eira yanaingia na kutoka kichwani mwangu. Sijui kama yana ukweli ndani yake. Mungu wangu nisaidie mimi. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa simulizi hii pendwa, leo tumefikia mwisho kwenye sehemu hii ya 5 ya simulizi yetu. Nikusihi kama bado hujasubscribe channel hii, hebu subscribe ili uwe miongoni mwa wale ambao watakaopata masomo yetu ikiwemo na simulizi hizi zenye kufundisha. Na vile vile kama ikiwa leo ni mara ya kwanza unakutana na simulizi hii, basi rejea kwenye video zetu zilizopita, utakutana na simulizi hii kuanzia sehemu ya kwanza. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.